Watu ambao wanakupiga vita mpaka unasikia ni kama hauwezi kanyaga chini, hao ndio watu Mungu amekupa.
Amen.
Watu ambao wanatangaza kifo chako ukiwa hai, hao ndio watu Mungu amekupa.
Amen.
Yaani anasema nimekupa watu wa sinagogi la Shetani, watu ambao wanasema Kristo ni Bwana, lakini mioyoni mwao ni mbwa mwitu. Anasema nitawafanya waweze kuvunjika na kunyenyekea mbele zako. Anasema angalia kwa makini sana, maana kanisa hili la sita, kabla liingie kanisa la saba, kuna watu wa sinagogi la Shetani lazima watainama. Praise God. Najua naongea vitu ambavyo kama hu msomi wa Biblia hutaelewa, lakini kama ni msomi umejua tayari nasema nini. Katika kitabu cha Ufunuo mlango wa pili, Biblia inataja makanisa saba yaliyokuwa pale. Sasa leo naenda kuongea juu ya kanisa moja tu, Filadelfia. Kanisa la Filadelfia, kanisa la sita. Kanisa la sita linatayarisha kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Praise God. Watu wengi sana wanaenda kanisani wasivyoamanisha, lakini ni mpaka ujue kwa nini unaenda kanisani. Don't go kwa sababu unataka kupendeza mtu. Bali enda ukiwa umekombolewa. Kwa nini? Siku zinakuja, Biblia inasema hivyo, wakati umesonga. Amen. Lakini mwenye masikio na asikie, maana haya maneno hayaambiwi kila mmoja, ni mwenye masikio peke yake. Mtu ambaye hana masikio akae kando, lakini mwenye masikio asikie. Ni wengi tu tuko nao kanisani, lakini hawana masikio. Wanaatendi ibada, lakini kwao ni mzaha. Hao ni watu hawana masikio. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa hivi ukimuuliza Jumapili iliyopita ulifundishwa nini? Mhubiri wa pili alihubiri ni kuhusu nini? Anakwambia nakumbuka ilikuwa ni Torati, sijui Torati wa pili, na hakuna kitabu kama hicho kwa Biblia. Sababu gani? He's a pretender. Anakuja kanisani ili apendeze watu. Mbinguni si hivyo. Utaingia kwa sababu ya utakatifu, lakini hautaingia kwa maana ni msomi, no. Hautaingia kwa sababu ni mzee, hasha. Hautaingia maana ni mjuzi, hasha. Utaingia kwa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kabla tuingie katika kuhubiri, nataka niombe tu msamaha. Sikuwa hapa Jumapili, nilikuwa Malaka kwa shughuli za kikazi, na Bwana ametenda mema sehemu ile. Praise God. Na ndani ya huu mwezi wa sita pia nitakuwa Bamba kwa Jumapili mbili. Hello. Najua umekwazika hiyo, hata huwezi sema amen. Ni sawa tu, lakini wewe ndio ulinituma. Wewe ndio ulisema wacha pastor aende. So get ready for that. Lazima ifanyike hivyo ili watu wengine wasaidike. Haleluya. Nataka kuongea kuhusu hiyo kongamano ambayo inaendelea, ambayo umeambiwa baada ya ibada ni mvulana na msichana wanaoana, lakini hawana pesa ya kugharimikia harusi, so wameamua waombewe, washikanishwe, waende nyumbani. And it is being done this afternoon pale kwa Pastor Dennis. Kijana na msichana wanafunganishwa, wanaombewa, they are being blessed, waende nyumbani. Taarifa nilizipata jana, although sikuwa na means ya kuweza kuziongea kwa mitandao, lakini hivyo ndivyo ilivyo. After service, kimbia pale, kile kitakuwa pale, utakula ni biskuti ni nini, we kula tu, kwa sababu wao ndio wanaoana, yako wewe ni kukula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka, ukilia kisomanya mara ondoka na lola pa. Praise God. Kama unaenda kwa wenzako, yako iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Msichana mmoja amemuuliza mama mchungaji pale kwetu kanisani, mbona hakufanyiki harusi? Amen. Basi anamuuliza mama mchungaji, mbona pale kwetu kanisani hakuna harusi? Sijaona msichana amefungwa harusi. Sijaona mvulana ameoa kwa ndoa. Si wataoa kwa ndoa wakati wakiwa wamesimama. Kama hawajasimama kazi yao ni fanya ruti, wacha waende.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote ukitaka kushinda, wachana na boyfriend na girlfriend, utashinda. Lakini ukianza huu puzi tu wa girlfriend na boyfriend, you are finished. Hakuna mtu hapo. Unabaki tu kwa mitandao, unabaki kwa mitandao, unaolewa kwa mitandao. Unaishia hapo. Na hiyo inakuwa imeisha. Praise God. Hallelujah. Pastor, mbona umeamka tu unataka kutuingilia? Siwaambie huyo mwenzako pastor anakuongelesha wewe. Vina haya. Bwana Yesu asifiwe. Najua unakuwa na haya kwa sababu ya vitu. Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 9.
Nakupa walio wa sinagogi la Shetani,
Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi na wala si Wayahudi, lakini wanasema uongo.
wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele
Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele yako,
na kujua ya kuwa nimekupenda.
na wajue ya kuwa nimekupenda.
Kwa kuwa umelishika neno na subira yangu,
Kwa kuwa wewe umelishika neno na subira yangu,
mimi nami nitakulinda utoke katika
mimi nami nitakulinda utoke katika hiyo hali ama shida, masaa ya shida,
saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote
masaa ya kuharibiwa ambayo yako tayari kuujia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi.
ya nchi. Naja upesi.
Hata huko usiendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudia tu huo mstari mmoja mara ya pili.
Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio.
Wasema, geukia mtu muulize wasemaje. Muulize tu wasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walio wa sinagogi la Shetani, sanduku la kuweka maiti ndani. Ni binadamu ameokoka, lakini anakaa ni kama amechanganyikiwa. Ni binadamu anaonekana kwa ibada, lakini amekorogeka. Praise God.
Amen.
Anasema, tazama ninakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, lakini sio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu ambao wakianza kuwa mbele yako unaweza sema nimekutana na waamini pale, lakini ukiwapisha ni wasengenyi namba moja. Ukiwapisha kidogo wanakupangia njama, utakufaje? Maandiko yanasema nitakufa lini ili jina langu liweze kupotea. Wanapanga vikao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimetumwa nije nikwambie hawa watu watainama mbele yako. Hawa watu tu wanaokupangia njama lazima watainama mbele yako.
Amen.
Watafanywa watalazimishwa, they will be commanded, wataamrishwa wainame mbele yako ili waone Mungu aliye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In the book of Jeremiah chapter 30 verse 8, 11, 16 and 17. Mbili.
Na itakuwa katika siku ile,
Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwake.
asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako,
Geukia mtu mwambie nira lazima ivunjike. Mwambie nira lazima ivunjike. Yes.
nami nitavipasua vifungo vyako.
Nami nitavipasua vifungo vyako, yaani kila kifungo ulichofungwa, kila mipango wachawi waliopanga ili usiweze kuendelea, ni kifungo, na hiyo kifungo lazima ipasuliwe leo. Anasema nitapasua vifungo vyako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wala wageni hawatawatumikisha tena,
Bali watamtumikia Bwana Mungu
lakini watamtumikia Bwana Mungu,
wao na Daudi mfalme wao,
Mungu wao na Daudi mfalme wao.
nitakayemuinua kwa ajili yao.
Huyo mtu ama huyo nitakayemuinua kwa ajili yao.
Kwa sababu hiyo usiogope, e Yakobo,
Kwa sababu hiyo Bwana anasema wewe unayepangiwa njama usiogope kwa ajili ya hiyo.
Usiogope hata kama wanapanga njama, usiogope. Hata kama umesikia vikao vyao, usiogope kwa ajili ya hao, maana yeye yu pamoja nawe akuokoe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha wapange njama tu, hata ukisikia waambie ni sawa. Kama mmepanga Jumanne, kujeni on Monday. Jumanne nitakuwa nimeenda, lakini on Monday niko hapa, kujeni.
Amen.
Watu wapangao njama kinyume nawe, watu wapangao vikao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na imani ya kwamba hautapangiwa vikao na vikafaulu. Kila kikao kitakachoketiwa kinyume na maisha yako, hicho kikao lazima kitaabota, lazima kiabota, lazima kipasuke, lazima kila kikao wakosane wao wenyewe, washuhudie ukipenya.
Amen. Amen.
Maana kila kikao lazima kiabota.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wamepangiwa vikao, watu wanaketi chini wakisema tutamaliza namna gani. Waambie pangeni vikao vyenu, lakini jueni kitabota. Jua ya kwamba lazima kitabota.
Amen.
Jua ya kwamba lazima Mungu wangu atasimama na hicho kikao kitatawanyika.
Amen.
Kikao kilichopangwa kwa ajili yako. Jana nikiwa Kilifi, somebody akaniambia, Pastor, tulikuwa tumepanga tukuite kikao. Nikamwambia mimi siipangi vikao. Mimi mtu mmoja namheshimu kwa vikao ni Roho Mtakatifu peke yake, lakini vikao vya wanadamu siwezi nikaketi, maana nimesikiza sana. Na kila kikao kinyume na mimi lazima kiabota, maana huyu Mungu nimtumikiaye yu hai na hatanyamaza.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kikao, vikao. Ungegusa mtu ukamwambia hicho kikao hakitafaulu. Mwambie kwa sauti, hicho kikao hakitafaulu. Mwambie tena mara nyingine, hicho kikao hakitafaulu. Yes. Nahimizwa tu kukwambia hivyo vikao havitawahi kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Kwa sababu hiyo usiogope, Yakobo mtumishi wangu.
Yakobo ni Israeli, mtu aliyemjua Mungu. Unaambiwa usiogope, hata kama wameketi vikao, bado Mungu anasema don't fear, usiogope kwa sababu yao, usiogope so long niko pamoja nawe, usiogope.
Amen. Amen. Asema Bwana, wala usifadhaike,
Sema Bwana, wala usifadhaike ewe Israeli, kwa maana tazama,
ee Israeli, kwa maana tazama, nitakuokoa toka mbali
nitakuokoa tokea mbali
na wazao wako toka nchi ya uhamisho,
na wazao wako wote
kutoka nchi ya uhamisho wao.
kutoka katika nchi waliotekwa nyara, yani nchi ya uhamisho. Bwana anaahidi kwamba ataniokoa, atakuokoa tena kutokea mbali, hata kuokoa karibu tu, hata watoke hapo waende wafanye vikao vyao Kaloleni, Bwana atakuokoa kutoka huko.
Amen.
Watoke hapo wakafanye vikao vyao Marereni, Bwana atakuokoa kutoka huko.
Amen.
Watoke hapo waende Langobaya, Bwana atakuokoa toka huko. Watoke hapo waende Mariakani, Bwana atakuokoa toka huko. Maana lazima atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vikao vyote vinavyopangwa havipangwi karibu na wewe, wakati wewe hauko, wakati wewe haujui, lakini Bwana ameahidi ya kwamba vikao vyao vyote nitavifanya viaboti, yani vitazaa vibaya, vitajitokeza bila matokeo. Wataketi vikao, alafu warudi waje wakwambie, sikia, tumepanga kukua next week, lakini mwenye amepewa pesa amekufa yeye. Yani vikao vyao lazima vitakufa, lazima wale wanaopanga njama kinyume nawe waangamie wao.
Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Endelea, endelea. Wao wanapanga kulia kwako, naye Mungu anasema wewe utastarehe. Wakati wanapanga talia namna gani, Mungu anasema unaenda kustarehe mbele yao. Yaani waone ukisherehekea, wao wanalia nawe Mungu.
Amen.
Praise God.
Amen.
Endelea, endelea.
Maana mimi ni pamoja nawe, asema Bwana,
Mimi ni pamoja nawe, asema Bwana, nikuokoe.
nikuokoe, maana nitawakomesha kabisa mataifa yote.
Pigia Bwana makofi kwa ajili ya hiyo. Nitawakomesha mataifa wote kabisa, nitawakomesha. Wewe ni waganga, wewe ni wachawi, Bwana anaahidi ya kwamba nitawakomesha, hawatawahi kukuinukia tena, maana nitawakomesha.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I remember in 2019 nikiwa amazing pale chini, Bwana akaniambia kuna njama inapangwa, lakini hii njama nataka nikufunulie tu kidogo. Leo ndio nimepewa neema ya kukwambia. Bwana akaniambia wanaokuchimbia shimo wataingia na hutaiona saa hii, lakini wanaokuchimbia shimo wengi wataingia kwa hiyo shimo.
Amen.
Wewe utaitwa kwenda kufinika hiyo shimo. Yaani ina maana gani? Wengine utawazika wakiona, kwa sababu nimekuchagua na kwa maana wao hawajui, watapigana nawe. Yoyote atakayepigana nawe nitamwangamiza, na nikimwangamiza ni wewe utazika.
Amen.
Kwa sababu gani? Sitanyamaza wala sitasinzia mpaka nione mwenye haki ametetewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno haya moyoni mwangu yalikuwa mazito sana. Nikamlilia Mungu, nikamwambia Mungu, ni nini kinaendelea? Maana nikiangalia kwa macho yangu naona ni amani, nikiangalia watu tuko nao naona ni amani. Akaniambia hapana, kuna vikao vinaketiwa, lakini kila kikao lazima kitaabota. Kabla kitendeke utaona hiyo abortion. Kabla hiyo abortion itokee utasikia wametawanyana, na baada ya kutawanyana utaona uwepo wangu. Yaani ni mpaka ukubaliane, kubaliana na neno la Mungu mchana wa leo ya kwamba wote wapangao vikao kwa ajili yako lazima watainama chini. Ndio maana amesema walio wa sinagogi la shetani nimewaleta kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wale wapangao njama kinyume na vile wewe unavyomwishia Mungu, Bwana anasema nitawaleta kwako na wataangamia mbele yako, wataona kuinuliwa kwako, watalia kwa ajili ya majibu yao, hakuna atakayewajibu.
Amen. Amen.
But remember your God. Kumbuka Mungu wako aliyekuita, alikuita kwa malengo na makusudi ya kwamba every enemy, kila adui yako lazima ainame mbele yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Bali sitakukomesha wewe kabisa,
Sikia, anasema bali sitakukomesha wewe kabisa.
lakini nitakurudi kwa hukumu.
Sikia, anasema bali sitakukomesha wewe kabisa, lakini nitakurudi kwa sababu tu ya msamaha. Nitakurudi ili uwe sawa na mimi, lakini wewe sitakukomesha, lakini maadui zako nitawakomesha.
Amen.
Sikieni niwaambie, hili neno kukomesha mnalielewa namna gani? Ni mtu ambaye anatafuna kitu alafu awekwe mchanga mpaka mdomo ujae, yaani kumaanisha amekomeshwa, hatawahi kuongea tena against you, hatawahi kuongea mabaya kukuhusu tena, maana Mungu anaenda kumkomesha kabisa. Kuna mtu anaenda kukomeshwa kwa niaba yako, kuna mtu anaenda kukomeshwa kwa niaba ya maisha yako yaendelee, lazima wakomeshwe.
Amen.
Wewe uendelee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimetumwa nikwambie hao watu wasikuhangaishe, maana watakomeshwa. The God amenitetea. Huyu Mungu aliyemtetea Danieli, huyu Mungu aliyemtetea Shadrach na Meshach na Abednego, huyu Mungu anaenda kutetea mchana wa leo. Huyu Mungu anaenda kupigania mchana wa leo. Huyu Mungu anaenda kusimama nawe mchana wa leo, maana yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. 16 na 17.
Basi watu wote wakulao wataliwa,
Watu wote wakulao wao pia wataliwa,
na adui zako wote watakwenda kufungwa.
na adui zako wote wataenda kufungwa. Wakulao wewe wataliwa, na maadui zako wote wataenda kufungwa.
Amen. Kila mmoja wao na hao waliokuteka nyara watatekwa.
Na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo.
Wote waliokuwinda wewe, Bwana anasema nitawafanya wawe mawindo kwako. Yaani wao watu wa kuwindwa windwa. Honde ngira nambatie. Honde ngira nambatie. Honde ngira nambatie. Kwa sababu gani? Alikuwinda. Wacha awe mawindo ya Mungu. Wacha awindwe na Mungu mpaka wakati atarudi kwako akwambie nisamehe, maana nilikuwa nikupangia njama.
Amen. Amen.
Maana Mungu atamfanya awe mawindo kwa ajili yako. Atafanywa awe mawindo ili aangamizwe mbele yako. Atafanywa awe mawindo ili asijielewe na asimame akiona kichapo kwenye maisha yake. Endelea.
Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako,
Nitakurudishia afya na kila stress yako nitaiponya, kila jeraha lako nitaliponya.
kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa,
Maana wamekuita mwenye kutupwa, wakisema wewe ni Sayuni
wakisema ni Sayuni, ambao hapana mtu autakaye.
ambaye hapana mtu autakaye. Enda mstari wa 22.
Nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu.
Na ninyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Ninyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Mlango wa 31 mstari wa 15 hadi wa 20. Hapo hapo tu Yeremia.
Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi,
Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia wanawe, asikubali kufarijiwa
Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake, kwa kuwa hawako.
kwa watoto wake, kwa kuwa hawako. Endelea, endelea.
Bwana asema hivi, zuia sauti yako,
Bwana asema hivi, zuia sauti yako, usilie.
usilie, na macho yako yasitoe.
Naambia mtu mchana wa leo, zuia sauti yako na usilie kwa sababu ya hayo matangazo. Macho yako yasitoe machozi, macho yako yasifumbwe,
Amen. Maana kazi yako itapata thawabu,
maana kulia kwako lazima kutapata thawabu.
nao watakuja tena toka nchi ya adui,
Nao watakuja tena toka nchi ya adui.
ndivyo asemavyo Bwana.
Ndivyo asemavyo Bwana. Simama na miguu yako miwili.